Amepewa Moussa Balla Conte. Amedeserve kuwa man of the match kwenye mchezo wa leo.
Ukilinganisha na viungo wengine amecheza vizuri sana, amezima mashambulizi mengi na hii inaonyesha kwamba kiasi gani Yanga walikuwa wana kila sababu ya kumwamini Moussa Balla Conte. Kaonyesha kiwango bora sana. Unajua Moussa Balla Conte nadhani ilikuwa ni formation tu ya Romain Folz ndio ilikuwa inamfanya Moussa Balla Conte acheze kama chini ya kiwango, lakini umeona kabisa leo kaachiwa dimba la kati na kazima dimba ambalo yupo Himid Mao Mkami. Kila mechi ya Azam alikuwa man of the match. Yupo nani huyu kiungo wa Azam mwingine huyu anacheza Akaminko.
Akaminko.
Lakini kazima katoka man of the match. Amedeserve, amecheza vizuri sana.
Kwa abaki.
Abaki. Kwani Moussa Balla Conte nafasi yake akicheza Damaro, Damaro si mzawa wa Mtanzania. Yeye hakavi nafasi ya mtu, nafasi yake anaikava mwenyewe. Namba 6 aliyekuja ni mzawa. Kwa hiyo bado nafasi ya Moussa Balla Conte kubaki Yanga bado mimi naiona anacheza vizuri sana.
Wameingiza lakini inabidi watoe mmoja wa kigeni, ameingia Allan Okello.
Sasa pale mimi naona Ecua.
Ecua aliwe kichwa.
Ecua aliwe shwa. Ukiangalia quality ya Ecua na Allan Okello ni tofauti kwa sababu goli 19 top scorer kwa winga. Yule sio forward, yule ni winga.
Wote left footer.
Alafu yote ni nani, afu Okello ana maamuzi sahihi kuliko Ecua. Kwa hiyo mimi nadhani kama utaamua kuacha mtu kwa nafasi ya Okello, mwache Ecua, aingie Okello. Ni win-win situation.
Performance wise, Florent Ibenge ameibadilisha vipi Azam FC?
Kwanza Ibenge nilichogundua Azam ni waongo. Wale bana ukiwaangalia kwa sura ni under 20, lakini wale ni watu wazima kabisa. Wale wachezaji wa Azam ni wakubwa. Mimi sinakwambia, wale ukiangalia visura vya kitoto, hamna watoto wanacheza vile, wana nguvu kabisa. Watoto gani wana nguvu kiasi kile? Wale ni watu wazima, sema
Si wanakula wanalelewa kwenye academy pale.
Wakishua sasa. Wakubwa wakishua, sura ziko mai. Sasa Azam si ushuani.
Sio watoto wakishua.
Wale ni wakubwa wakishua. Sura ziko mai, lakini ukiangalia wale jamaa ni watu wazima, hamna watoto wa kazima vile kwenye dabi. Wamezima dabi ya Simba. Wakaja mbona Ibenge na uhakika na hawa jamaa? Yes, anaona vyeti vyao pale vya kuzaliwa. Unajua Tanzania au mpira wa Afrika, ukiambiwa mtoto wa miaka 19 plus 5. Kwa wale ukiambiwa miaka 19 wale 24.